Unaweza kuwa na nyota na usiwe na bahati na ukawa na bahati usiwe na nyota bwashehe. Mwandaji ni Comrade Mbwana Lia Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Actual iko hivi, nyota na bahati ni vitu viwili tofauti kwenye safari ya maisha mwanadamu. Kupata pesa ni bahati ila kuwa tajiri ni nyota. Najua sijaeleweka hapa. Anyways, namaanisha kuwa unaweza kuwa na pesa na usiwe tajiri. Utajiri ni utamaduni wa kuwa na nidhamu ya pesa. Muhasibu anaweza kutunza billions of money huku yeye akiwa maskini na akasimamia nidhamu ya fedha na kampuni isitetereke huku yeye akilipwa 700,000 kwa mwezi na akisha kulalamika ugumu wa maisha mpaka siku anastaafu. Hii ina maana kuwa kuitunza pesa mpaka kuwa tajiri inahitaji karma ya Mungu. No matter unaingiza pesa kiasi gani. Simaanishi kuwa mtu hawezi kuwa tajiri, hapana. Ndiyo maana Bill Gates aliwahi kusema, kuzaliwa maskini sio kosa lako ila kosa ni kufa maskini. Unaweza kutengenezwa kuwa tajiri na unaweza kutengenezwa kuwa maskini. Kama ambavyo matajiri wanageuzwa kuwa mashetani na maskini kuwa malaika. Ila kumbuka kitu kimoja, huwezi kuwa tajiri kama huna nyota. Hivi ndivyo ilivyo kwenye kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Najua bado unastaajabu sana hili nalolieleza. Huwezi kuwa yoyote kama huna nyota. Lakini unaweza kufanya chochote ukiwa na bahati. Iko hivyo, hebu tazama. Kwa miaka 36 Maalim Seif alikuwa kwenye siasa huko Zanzibar. Miaka yote hiyo alifanya siasa kutafuta urais, lakini Mungu hakumpa nyota ya urais, bali Mungu alimpa bahati ya kuwa mwanasiasa bora nyakati zote Zanzibar. Hata aliposhinda kwenye uchaguzi hakupewa ushindi. Hii ni kwa sababu alikuwa na bahati ila alikosa nyota ya urais bwana. Hata alipolazimisha aliishia makamu wa rais tu bwana. Hii ndiyo maana halisi ya nyota na bahati bwashe. Hii ya nyota na bahati katika maisha mwanadamu ina maana kubwa sana. Ndiyo maana hata katika uchaguzi wa urais Zanzibar mwaka 1985, yaani kwenye mchakato wa kupata jina la mgombea urais wa CCM, mchuano ulikuwa mkali sana baina ya Seif na rais wa nne wa visiwa hivyo, Bwana Idris Abdul Wakil, kwamba Wazanzibari wengi walitaka Seif ndiye awe rais wa Zanzibar. Baada ya Rais Ali Hassan Mwinyi kupitishwa na halmashauri kuu ya CCM kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mungu akamnyima Seif nyota ya urais na kumpa bahati, kisha Idris Abdul Wakil akapewa nyota. Ndio maana hakuhangaika hata kuupata urais. Sasa nadhani unanielewa naposema bahati na nyota. Hata kitendo cha Abdul Wakil kupigiwa kura nyingi za hapana, bado alishinda kwa sababu alikuwa na nyota ya urais na Seif alikuwa na bahati ya urais. Hicho ni kipimo tosha kuwa Seif alipendwa sana na raia wake ila alikosa nyota tu ya kuwa rais wa nchi. Ndio maana hata uchaguzi wa urais Zanzibar mwaka 1995 alitikisa nchi. Alitoka wa pili nyuma ya rais wa tano wa Zanzibar Dr. Salmin Amour Juma. Katika mchuano uliokuwa mkali, yeye alidai alishinda, lakini bado hakuwa rais kwa sababu alikuwa na bahati sio nyota. Unajua, unaweza kujiuliza inakuwaje Alikiba anaimba vizuri kuliko Mondi. Aliingia kwenye game muda mrefu kuliko Mondi, lakini Diamond Platnumz anamzidi mafanikio Kiba. Jibu ni rahisi sana, ni kwamba Kiba na bahati ya muziki, ila Mondi ana nyota ya muziki. Povu ruksa. Ndivyo ilivyo kwa Lowassa na Magufuli. Magufuli alikuwa na nyota ya urais. Hakuwahi kuusaka urais kwenye historia yake. Uraisi ulimjia tu kama kuokota dodo kwenye mkaratusi. Ndio maana alipojaribu tu uraisi alisukumiziwa moja kwa moja. Hii ndio maana halisi ya nyota. Tofauti na Lowassa aliyeutafuta urais toka mwaka 1995, alitumia nguvu zake zote, pesa zake zote ili aupate urais. Lakini bado hakupata, ni kwa sababu alikuwa na bahati ya urais sio nyota. Ndivyo ilivyokuwa kwa Raila Odinga, Morgan Tsvangirai wa Zimbabwe, Kizza Besigye au Etienne Tshisekedi. Etienne Tshisekedi wa Mulumba aliusaka urais wa Kongo toka mwaka 1993. Mpaka kifo kinamkuta aliambulia uwaziri mkuu tu. Yote haya yanadhihirisha unaweza kuwa na bahati na kukosa nyota. Felix Tshisekedi hakuwahi kuota ndoto za urais. Ila nyota ndiyo imemfanya kuwa rais baada ya Kabila kumhofia Moise Katumbi. Hivyo akauza urais kwa Felix Tshisekedi na kumchinjia baharini Martin Fayulu. Hivyo Felix Tshisekedi, nyota ndiyo imemfanya kuwa rais. Nafasi ambayo hakuwahi kuihangaikia. Sasa basi, nyota ni karma na ndoto ambayo Mungu amekupangia. Yaani mapito kwa kile ambacho Mungu amekupangia. Ndio maana Gerald Ford alichaguliwa kwa mjumbe wa baraza la wawakilishi Marekani kwa tiketi ya Republican mwaka 1949. Baada ya kuhudumia kipindi kimoja barazani, alitamani kuwa spika. Bahati mbaya, baraza lilikuwa na wawakilishi wengi wa Democrats. Hivyo Democrats wakawa wanatoa spika kila baada ya miaka miwili. Nataka nikuoneshe tofauti ya bahati na nyota. Basi bwana, Ford akaanza kuwekeza nguvu kwenye kufanya kampeni za Republican ili chama hicho kipate wawakilishi wengi, apate kutimiza azma yake ya kuwa spika. Kila uchaguzi Republican walipigwa na Democrats. Ford akaishia kuwa kiongozi wa upinzani, yani House of Minority. Akaanza kujikatia tamaa. Ilifikia mahala chama chake kumpa fursa kugombea ugavana au seneta, aligoma. Akisema ndoto yake ni uspika. Baada ya uchaguzi mwaka 1972, Democrats walishinda tena wawakilishi wengi. Ford akamwambia mkewe Betty, nitajaribu tena mwaka 1974, tukishinda nitakuwa spika miaka miwili na mwaka 1976 nitastaafu. Tukishindwa nitabaki mwakilishi mpaka mwaka 1976, halafu nitastaafu. Ford akaendelea kuwa kiongozi wa upinzani. Oktoba 10 mwaka 1973, makamu wa rais Spiro Agnew alijiuzuru kwa kashfa ya rushwa. Rais aliyekuwa madarakani Richard Nixon alikuwa Republican, bunge la Congress lilitawaliwa na Democrats. Nixon ikabidi afanye mazungumzo na viongozi wa Congress kuhusu uteuzi wa makamu wa rais. Congress wakamwambia hakuna mwingine zaidi ya Ford. Nataka uone utofauti baina ya bahati na nyota. Nixon akamtangaza Ford kuwa makamu wa rais na kupitishwa na Congress. Ford akamwambia Betty, nilitamani uspika lakini nimepata cheo kikubwa zaidi ya uspika. Nadhani makamu wa rais ni cheo kikubwa kunitosha kustaafu siasa mwaka 1976. Ila kwa kuwa nyota ni karma na ndoto ambayo Mungu amekupangia. Mwaka 1974, Congress walimkuta Nixon na hatia ya kufanya faulu kwenye uchaguzi wa mwaka 1972 uliomrejesha madarakani kwa muhula wa pili. Faulu za Nixon hujulikana kama kashfa ya Watergate. Hivyo Nixon akang'oka madarakani na makamu wake wa rais Ford akawa rais. Hii ndiyo maana halisi ya msamiati nyota. Nyota ni hidden power, yaani nguvu iliyofichwa ndani yako. Ni nguvu ambayo unakuwa nayo wewe lakini inatokana na kudra na mipango ya Mungu. Ndiyo maana Ford aliutaka uspika. Akapambana miaka mingi na hakupata. Ghafla akawa makamu wa rais kisha rais bila kugombea. Hii ndiyo nyota. Huku Maalim Seif aliutaka urais akapambana miaka mingi na hakupata. Ghafla akawa makamu wa kwanza wa rais. Hii ndiyo bahati bwashehe. Bahati ni jitihada zilizobeba kudra za Mungu. Ndiyo maana unaweza kupambania ndoto yako na usifanikiwe kwa sababu kudra za Mungu kwako ni bahati tu na sio nyota. Sasa nadhani nimeeleweka. Nyota ndiyo iliyomfanya Joe Biden kurejea ikulu ya White House, alikotumikia miaka 8 akiwa makamu wa rais. Baada ya kuitafuta nafasi hii kwa karibu miaka 36, wakati akilitumikia baraza la seneti la Marekani. Huku bahati aliyokuwa nayo Hillary Clinton ndiyo imemfanya ikulu ya White House ibaki historia kwake kuihudumu kama rais wa nchi. Unaweza kuwa na ndoto, Lakini isitimie kwa kuwa nyota yako haiwezi kukufanya ufanikiwe. Hali kadhalika, unaweza kufanikiwa kwa kuwa una bahati. Ila usifikie ndoto kwa kuwa nyota yako haiwezi kukufanya ufanikiwe kwenye ndoto yako. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.